Mashabiki wa Simba.
Yaani shabiki wa Simba sio jua mpira. Ukimsema leo Jean Charles Ahoua, wanaweza wakakutafuta, wakakubinya na kololo sehemu inayouma. Hata magoli mengi ambayo Simba wanafunga mengi ni mangamngam tu. Ugumu ugumu ni mwingi sana. Kwa Jean Charles Ahoua, namba za ligi kuu zinawapumbaza watu wengi sana wasiojua mpira. Ukimwona Mukwala amefunga utasikia amehusika Kibu au
Striker afungi goli amerelax.
Relax. Maskini wanawatesa wale. Leo hii watu wanamchukia Ateba lakini ni kwa sababu ya Jean Charles Ahoua. Namkataa Jean Charles Ahoua kutokana na uwajibikaji wake uwanjani.
Na anajua mnamsema lakini.
Hawajibiki, alafu anacheza kama last born fulani. Yaani
Nimekutana naye, nimemwona jana bandarini pale, tunamuita Kanuna kabisa. Wengine walikuwa wanageuza hata shingo, yeye Kanuna anajua kama mnamsema.
ananuna kwa sababu anajua ana contribution kubwa, lakini mwisho wa siku anaona watu wanamsema, anaona labda anaonewa, lakini mwisho wa siku anachoambiwa ni kweli. Hakuna Simba wanahitaji kupata playmaker kama Faisal Salum. Simba wanahitaji kupata playmaker kariba ya Chama, sio Chama, kwa sababu watu wengine wanaweza kusema Chama bana.
Baada ya Jean Charles Ahoua kukosa goli visiwani Zanzibar na Clatous Chama kuwafunga Fountain Gate ile free kick, watu wakasema Simba walimkosa mtu kama Clatous Chama. Lakini hata nilipokuwa kwenye boti mimi natoka Zanzibar na mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanasema kama uongozi wa Simba utamkosa Faisal Salum endapo, au kama uongozi wa Simba utamkosa Faisal Salum, basi hii shime wamrudishe tu Clatous Chama, hata kwa shingo upande, nafasi yake bado ipo kwenye kikosi cha Simba. Chama wamrudishe baada ya lile goli ile aliwafunga Fountain Gate Chama.
Yeah. Mimi niliongea page yangu, niliongea pale pale, niliandika ya, watu wengi wanasema tunamsema vibaya Jean Charles Ahoua, na watu wengi wamekuja wameniattack pia mimi kwenye mtandao wangu. Mimi ni mmoja ya watu ambao nilikuwa namsifia sana Jean Charles Ahoua kwa sababu consideration yake kwenye ligi kuu mpaka sasa, jamaa ana namba nzuri sana. Ameshahusika kwenye goli 19. Imagine Simba amecheza mechi 22, Yanga amecheza mechi 26 mpaka sasa. Yanga wanaongoza mechi 4 juu, lakini mwisho wa siku Yanga points walizonazo 70 kwa sasa. Lakini ukijaribu kuangalia pia hadi wanaenda mechi 4 walikuwa wameshindwa kukuta rekodi ya Jean Charles Ahoua ambaye ana goli 12. Ndio jana Clement Mzize ndo amevuka, lakini ameshacheza mechi 4 na yupo anaanza kwenye kikosi. Kwa Jean Charles Ahoua, namba za ligi kuu zinawapumbaza watu wengi sana wasiojua mpira. Watu wasiojua mpira wakimwona Jean Charles Ahoua, ukimsema vibaya wanaweza kukupiga, wanaweza kukubinya na koleo pale panapouma.
Mashabiki wa Simba
Yaani shabiki wa Simba sio jua mpira. Ukimsema leo Jean Charles Ahoua, wanaweza wakakutafuta, wakakubinya na koleo ile sehemu inayouma. Na mimi sasa hivi nakwepa sana. Mjini mimi natembea navaa suruali tatu. Kwa sababu wanaweza kubinya panapouma. Kwa nini unajua? Namba. Wakiangalia kwenye michuano ya kimataifa washahusika kwenye magoli 5 mpaka sasa.
waambie kitu.
Utawaambia nini? Mpaka sasa hivi mwamba anahusika tu, kila mechi anahusika tu, kila mechi anahusika. Kwa hiyo utashangaa mpaka kufikia hatua hii ya nusu finali ashahusika kwenye goli 5, utamwambia nini? Kwa hiyo mwisho wa siku hicho ndicho ambacho kinampa kiburi yeye mwenyewe Jean Charles Ahoua, alafu anafanya utoto. Mimi nasema ukweli, mimi nimeshaongea sana. Nimeshasema kuhusiana na Jean Charles Ahoua. He is best. Ni mchezaji mzuri, lakini he is not flexible. Sio playmaker namba 10 bora ambaye ni yule mnyumbulikaji, kwa maana ana flexibility, kutoa pasi katika nafasi sahihi, kutengeneza mazingira marahisi kwa washambuliaji. Hata magoli mengi ambayo Simba wanafunga mengi ni mangamngam tu. Ugumu ugumu ni mwingi sana. Ukimwona Mukwala amefunga utasikia amehusika Kibu au
Striker afungi goli amerelax,
relax. Maskini wanawatesa wale. Leo hii watu wanamchukia Ateba lakini ni kwa sababu ya Jean Charles Ahoua. Sijui unanisikiza vizuri? Yaani Ateba yule anaonekana ana kazi ya kufanya kwa sababu mipira haifiki.
anaonekana hana kazi ya kufanya.
Sasa kama mipira haifiki, yaani mtu anasubiria okay, utampigia, anampigia pasi kwa adui. Poor. Very poor. Jean Charles Ahoua anapaswa kuhakikisha anapiga, anampa Ateba chance, ice cream, chance sukari, chance za maana. Una timing yako wakati unapiga pasi. Brain yako, akili yako inachezaje? Brain kwa maana kwamba lazima uwe na quick, uwe very quick reactor, yani quick reaction yake, kwa maana najua sasa hivi Ateba amesha switch, amewakimbia mabeki, nampa pasi. Atatana atageuka. Sasa wewe mtu amekaa na mabeki watatu hadi wanne, unampa ili tu wewe kwa ushahidi nilipiga pasi, ameshindwa kufunga mwenyewe. Then how? Sababu Ateba ameshakuwa chini ya ulinzi na mabeki wawili hadi watatu. Anapiga pasi, pasi ngumu katikati ya mabeki, halafu hasogei kwenda kuomba pasi. Pua. Pua. Ankoli huyo. Sasa Chama lini ameshafanya upuuzi?
Chama anakupa pasi nzuri, sideway pass, pinpoint pass, clinical pass.
Kwa ndio kuniambia siku ile Zanzibar ile chance aliyopata Jean Charles Ahoua akaenda mpira kaweka nje, angekuwepo Mwamba Lusaka pale.
Anakosaje? Kwanza hata alikuwa anahaja kumpigia tichenga, amzungushe we, alafu akimbizane akanapiga kwenye engo. Chama ile tu unamwekea, anawekewa tu pale na ile Mpanzu kibisa wala. Anaangalia tu aweke wapi. Composure, yani hiyo ndio inaitwa composure, yani utulivu wa hali ya juu. Chama amewekea eti aanze kipa ameshatoka golini. Chama anahangaika eti kwanza kumchenga. Chama pale pale anapiga kwenye engo. Kipa si amekuja kwangu, mimi kipa kaja kwangu, goli liko wazi, nahangaika nini kumpiga chenga? Hafanyi ule utoto, hana huo muda. He's skillful lakini wanasema ni brilliant. Ubongo wake unafanya kazi. Yuko very aggressive, very active lakini composure hali ya juu. Jean Charles Ahoua hana hiyo kitu. Anapenda kufunga magoli ya kimazonge mazonge kama yale. Juzi ampiga foul, watu wanamsifia, Jean Charles Ahoua ndo aliofanya Simba ametangulia mguu moja. Lakini ile foul angeipiga, alafu Kibu Dennis na kina Mukwala wasingefanya zile runs, ingekuwaje? Kwa sababu wakati amepiga ile foul, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis pamoja na Steven Desse Mukwala walifanya mikimbio ambaye iliwapumbaza mabeki wa timu pinzani Stellenbosch. Mpira ukaingia kambani kwa sababu alikuwa anawakinga ule mpira usifanyaje, usiguse, kwa sababu anakimbia kwa ameweka gadi hivi. Kibu pamoja na mwenzake Mukwala pamoja na Mpanzu pia, mpira ukaingia kambani. Watu wanamsifia nani? Mpigaji ambaye ni Jean Charles Ahoua. So to me, mimi naamini kila mmoja anapaswa kupewa credit zake, lakini Jean Charles Ahoua anahusika kwa namba, lakini namba zinamnufaisha zaidi yeye. Nikupe mfano.
Sio timu.
Mfano haiwezi kumnufaisha. Mfano kama ile goli moja.
Kwa hiyo huenda labda ndio sababu hata kwenye ligi Yanga wana magoli mengi kuliko Simba kutokana na ile namba 10 pale juu.
Yes. Iko wazi. Leo mimi simkatai, kwani mimi nimesema namkataa Jean Charles Ahoua? Simkatai, lakini namkataa Jean Charles Ahoua kutokana na uwajibikaji wake uwanjani.
Na anajua mnamsema, lakini
Hawajibiki, alafu anacheza kama last born fulani. Yaani
nimekutana naye, nimemwona jana bandarini pale, tunamuita Kanuna kabisa. Wengine walikuwa wanageuza hata shingo, yeye Kanuna anajua kama mnamsema.
ananuna kwa sababu anajua ana contribution kubwa, lakini mwisho wa siku anaona watu wanamsema, anaona labda anaonewa, lakini mwisho wa siku anachoambiwa ni kweli. Hakuna, sio kila mtu anayeongea mpira hajui. Kuna watu wengine wanaongea kwa ushabiki, kuna wengine wanaojua mpira. Friji bovu, lini mimi nimeacha kuwasifia Simba? Lini? Wewe mwenyewe kila siku mpaka ukaniambia wewe kaka, wanakulipia tiketi nini wewe kwenda Misri?
Unawapa maua yao. Ana watu na watu hasa watu wa Yanga wanajua Misri tiketi ulilipiwa.
Unaona maneno hayo? Lakini mimi bro, mimi niko kwa bulldozer hapa, hela mingi. Mimi nasafiri, lakini mwisho wa siku watu wakiwa wanafaa vizuri unapa maua yao. Lakini leo Jean Charles Ahoua yeye ataku contribute kwenye kupiga foul. Ubinafsi umemjaa sana. Uchoyo ni mwingi. Juzi kama uliangalia, sisi tulikuwa tumekaa pale kwenye media, alafu niwapongeze sana Amani Stadium, viongozi wao wametengeneza media tribune nzuri sana. Yaani tunakaa eneo zuri tunaangalia mpira hapa. Jean Charles Ahoua alipata movement moja nzuri sana ambayo alikuwa anaweza kutoa pasi kwa Mpanzu au kwa Kibu na kumaliza mechi inaisha. Akataka aforce akapigwa kiatu, inatokea faulu inapigwa, baadaye ndo goalkeeper anapangua na kwa kona. Unaona? Alikuwa kwenye area surface nzuri tu ya kuweza kufanya movement ya kupiga pasi watu wanafunga. Kwa hiyo uchoyo ule umemjaa, anataka ajinufaishe yeye mwenyewe. Mfano, sijuzi amefunga goli na ndo Simba wanasema imewatanguliza mguu mmoja, lakini bado wachezaji wengi wa Simba hawana imani na timu yao.
Na hata mashabiki umewaona.
Hawana imani na nani? Hawana imani na timu yao. Hawana imani na kwenda kwa finali. Kwa nini? Sababu nafasi walizotengeneza Simba ni nyingi za magoli, si ndio? Sio kwamba eti yeye ndo awali tengeneza. Mpanzu katengeneza nafasi nyingi sana. Kapombe kapiga tik tak pale kakosa. Mukwala kakosa goli la wazi, alitakiwa tu kugusa akapiga juu. Mutale na kipa akamgongesha kipa. Baadaye Noma anapiga, Mukwala anazuia, anapiga mpira unaenda nje. Unanisikia vizuri? Ndio ile ya Jean Charles Ahoua kukosa kwake, watu wengi wanaumia kwa nini? Wameshapoteza nafasi karibia 26 clear. Halafu unapata nafasi ya mwisho kama ile kwenye mechi ya kwenda hatua nzuri kubwa kama hii, kwenda kumaliza mchezo. Sababu Simba angepata goli mbili wangekuwa walau na uhakika kwenda kutamba Durban, sio? Mechi kama ile Ateba yuko hapa. Una uhakika kwamba mimi mguu ambao unaenda kupiga mpira sio mguu wenyewe wa kupandia tu kitandani. Sababu mguu wa kushoto huwa mara nyingi hautumii. Kapiga ule mpira kwa kukata vibaya, lakini Ateba yuko nyuma yake, hata angempasia pale Ateba angefunga, kipa hayupo. Amesubiri paka mabeki wa timu pinzani ya Stellenbosch wameshaingia ndani anapiga. Hata kama endapo angepiga ule mpira, ungeingia ndani huenda mabeki wangeenda kuokoa. Kwa hiyo to me uchoyo wake na ukiritimba ndio unamsumbua, lakini mwisho wa yote ni kwamba Simba wanahitaji kupata playmaker kama Faisal Salum. Simba wanahitaji kupata playmaker kariba ya Chama, sio Chama, kwa sababu watu wengine wanaweza kusema Chama bana. Simba wanaweza kusema Simba mrudishe Chama, Chama zama zake zimepita of course. Lakini kwa timu hii ambayo inacheza sasa hivi, kwa namna ambayo Jean Charles Ahoua anacheza, anaweza akacheza Simba nakwambia. Kwa sababu Kinachotakiwa sasa pale ni akili tu ya mwisho, brain. Lakini kingine cha mwisho kinachohitajika pale
Kibu Mpanzu wanafanya kazi kubwa, kinachobakia ni wewe pale juu sasa.
lainisha pasi za mwisho, kufunga hata magoli mazuri na mambo kama hayo.
Weka pasi za mwisho zile.
Kwa hiyo Chama anahitajika sana. Chama ana faida nyingi akiwa uwanjani, kwanza kuchezesha timu. Chama hajinufaishaji. Ndio maana Chama anamaliza kwenye msimu anakuwa na assist nyingi. Wewe umewahi kusikia Chama ana magoli mengi? Lakini njoo kwa Jean Charles Ahoua, amemzidi Mukwala, amemzidi Ateba. Jean Charles Ahoua ana goli 12.
Anataka afunge yeye.
Mukwala ana goli 9, Ateba ana goli 8. Njoo pale Yanga, Mzize ana goli 13. Dube ana goli 12, Pacome ana goli 9, ambaye yeye ndo ana contribution kubwa pia kupiga pasi za magoli. Sijui inakuingia akilini? Ma playmaker Stephane Aziz Ki hana magoli mengi, ana assist nyingi. Chama sasa hivi ndo ana goli 4 lakini anatoa assist na amepata mechi chache sana za kucheza. Njoo kwa Max Nzengeli pia ana assist, hafungi. Leo Simba playmaker ambaye kazi yake ni kupika ana magoli mengi kuliko wafungaji. Kwa hiyo utaona wazi ni ubinafsi. Anataka kujinufaisha zaidi yeye kwenye namba ili kwenye value ya transfer market ya kwake iwe kubwa. Wakienda kuangalia Jean Charles Ahoua amecheza msimu mmoja ndani ya Simba, amefunga goli kadhaa, ametoa assist. Angalia assist alizotoa ndio utaka kujua ninachokiongea. Mimi naongea mpira pure bro. Mimi siongee mpira, mimi sijabumba uchambuzi wangu. Mimi sijakimbia kazi kaka. Kuna watu wamekimbia kazi, wamekimbilia kwenye uchambuzi sasa hivi. Ndio nataka tuongee. Mimi naongea mpira wenyewe. Angalia namba. Ana assist, Jean Charles Ahoua ana assist 7 ligi. Ana goli 13. Ambapo hizo goli 13 alipaswa kufunga washambuliaji.
Goli 12.
Yeye ana 12, yes. Goli 12 alipaswa kufunga nani? Yeye kafunga 12 katoa assist 7. Kwa hiyo hawajibiki katika eneo lake la kutoa pasi za mwisho za magoli.
Leo angalia namba za Faisal Salum.
Faisal Salum, that's how playmaker has to be. Playmaker ana assist 13. Hana magoli mengi Faisal Salum. Kwa nini? Kwa sababu anajua kazi yake ni kutoa assist.
Kwa hiyo hizo assist 13 za Fei huenda angeshuti mwenyewe.
Angeshuti angefunga, kwa sababu kuna muda mimi nilikuwa namuona Faisal anakuwa eneo la mwisho sana anaweza kufunga, anamwekea Nasoro Saadun. Anakuwa eneo la mwisho la kufunga, anamwekea Jonel Blanco. Anakuwa eneo la mwisho anamwekea Sop. Hahusiki na kufunga. Sasa Jean Charles huwa anajinufaisha na yeye kutaka kufunga. Mwisho wa siku ina cost, kwa sababu what if Simba mpata goli moja na wamechezea karibia magoli 3 hadi 4. Kocha anasema, kocha amemind. Unajua mara baada ya mechi kuisha kocha aliwaita, kawangakia sana, tulipaswa kuimaliza hii mechi si chini ya magoli 3 hadi 4 hapa. Mmefanya nini? Kocha amewamind sana. Na kama uliangalia mara baada ya mechi kuisha kocha alikuwa anafanya hivi. Wewe uliangalia vizuri au ulikimbia kwa anafanya hivi.
Mimi nilikuwa naona.
Anang'aka hivi. Kwa nini? Mechi tulikuwa tumeshaikamata, mechi ilikuwa yetu, lakini tumeuza mechi. Ni kama na wao wamepeana tu. Simba ni kama vile wamepeana na nani? Na Stellenbosch. Wamewapa mechi. Sababu wale Stellenbosch walivyoenda kucheza katika uwanja wa New Amani, hawakuwa na hofu kwamba eti wamekaa nyuma. Na wao pia walikuwa wanapishana na Simba. Wako uwanja wa ugenini, wewe unategemea kwa watakujaje wale jamaa?
Kwa hiyo unataka kusema lile goli moja la walofungwa Stellenbosch wao ni kama wamenufaika.
Kama Simba watatolewa katika hatua hii ya nusu finali, Jean Charles Ahoua ndo kipindi ambapo ataona uchungu kwenye hii ligi na ataona uchungu kwenye klabu ya Simba. Mashabiki wa Simba wengi bro wana mioyo mepesi sana.